Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa, upo good kabisa. Sisi wajibu wetu kutoa stories zote ambazo zinazidi kufanya vizuri kuhakikisha tunakujuza ili upate kuenjoy kabisa. Bwana, katika siku hii ya leo mastaa Bongo Flava, mastaa wa Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja na Harmonize jioni leo wamekutana Ikulu jijini Dar es Salaam na kusalimiana kwa kupeana mikono wakati wa iftari iliyoandaliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliyokuwa amewaalika watu mbalimbali wakiwemo wasanii wakubwa kabisa wa Bongo Flava kutokea hapa Tanzania. Hivyo hivyo Harmonize alionekana kumfuata na kumsalimia Diamond Platnumz aliyekuwa amekaa pembeni ya meneja Saram, ambapo katika sehemu ya maongezi yao Harmonize alisikika akimwambia Diamond, "Nitakupigia kesho, pokea basi." Huu ni ujumbe ambao ni maneno kabisa ambayo aliweza kuyaongea mwanamuziki huyu Harmonize ambaye kipindi hicho cha nyuma alikuwa katika lebo ya WCB. Vile vile Harmonize alisainiwa na lebo ya WCB zaidi ya miaka 9 iliyopita, lakini aliondoka kwenye lebo hiyo miaka zaidi ya 4 iliyopita, na toka hapo uhusiano wa wawili hao ulivunjika kabisa, ni Diamond pamoja na Harmonize. Lakini leo wamekutana kabisa kwenye hafla hii ambayo alikuwa ameiandaa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Ikulu huko, ambapo tunaona Harmonize alimfuata Diamond kabisa, halafu akawa anampigia simu, lakini Diamond naye wakati huu alikuwa busy busy fulani hivi, hatimaye akamwambia nitakupigia kesho. Hayo ndio maneno ambayo Harmonize ameweza kuyaongea. Wasanii hao ni wasanii ambao wametoka mbali sana kiukweli. Ukiangalia Diamond ni msanii ambaye pia aliweza kumsaidia Harmonize mpaka kumfanya kwenye game la muziki akawa msanii mkubwa sana ambaye ameweza kujipatia brand kubwa sana ambaye anafuatilia sana kidunia. Ni msanii ambaye duniani wanamfahamu sana kutokana na ubunifu mkubwa ambao amekuwa akiufanya. Hata Marekani pia amekuwa akienda kupiga show Harmonize. So yeye akamwambia Diamond kwamba nitakupigia kesho. Huu ndio ujumbe ambao aliuandika Harmonize. Wewe unaona vipi unadhani beef lao litakuwa limeisha au unadhani litaendelea? Maana ni watu ambao walikuwa na beef, lakini sasa hivi kidogo mambo yanakuwa ni poa poa kabisa. Na unadhani unaona wapi beef lao ndo limeisha au unadhani linaendelea? Tuma comment yako hapo na afu na sisi tutaipitia, lakini kumbusha tu kwamba hii ni Diamond TV. Kama hujasubscribe kusitu endelea kusubscribe, ku like, comment na kushare sehemu mbalimbali ili siku zote endelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakomentisha sana. Shukrani.